Msikilizaji wa kipindi hiki cha Karibuni, kama ulivyo utaratibu, tunakaribisha wageni hapa studio moja kwa moja, lakini wakati mwingine tunazungumza nao wakiwa katika maeneo tofauti hapa Ujerumani, nje ya eneo hili na hata barani Afrika. Sasa leo naye Jackline Bwana, yeye ni mwanafunzi ambaye kiasili anatoka Tanzania. Alivyonieleza katika mazungumzo yetu ya awali, anatokea Mwanza, ingawa kwa mtiririko wa maisha yake ameishi mahala kwingi, kwa maana kwamba alitoka mji mwingine kwenda mji mwingine. Bila shaka ananisikia. Jacqueline, karibu katika kipindi hiki.
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa kweli.
Wewe ulikuwa unaishi Bonn, lakini sasa unaishi Berlin.
Ndiyo.
Nalo hili ni jambo lingine tata. Kwa nini sasa unaishi Berlin wakati ulikuwa ukiishi Bonn na unafanya kazi Bonn?
Mimi nilikuja Ujerumani kwa ajili ya masomo, nilikuja kufanya masters yangu ya public policies. Programu yangu ni ya miaka 2, kwa hiyo na chuo changu kipo Berlin. Nimesoma mwaka mmoja, tunasema kuhairisha masomo, nika postpone ama nikachukua leave of absence, nikapata kazi Bonn hii ambayo nilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ule mwaka mmoja ulivyoisha na ile leave yangu ya absence chuoni ikawa imeisha, ikabidi nirudi Berlin kumalizia ule mwaka mmoja uliokuwa umebaki wa masomo yangu.
Mara zote watu vijana kama wewe kutoka katika eneo la Afrika Mashariki na Afrika kote wanapenda sana kusoma Ulaya, Marekani na kwingineko kujiendeleza kiujuzi. Kwa namna gani kuna urahisi wa jambo hili? Wewe sasa ni mwanafunzi wa elimu ya juu barani Ulaya.
Kuna urahisi na ugumu, inategemea utakuja kwa njia gani. Wanakuja kusoma Ulaya kuna wanafunzi wa aina mbili. Wa kwanza ni wale ambao wanapata ufadhili wa masomo scholarships, na wengine ni wale ambao wanakuja kama self-sponsored students, yani mtu anajilipia ama analipiwa na familia yake. Kwa wale wanaokuja na scholarship kunakuwa kuna ule wepesi wa maisha, maana scholarship inawalipia ada pamoja na gharama zao za maisha ya kujikimu. Kwa wale ambao wanakuja kama self-sponsored, inategemea sasa na mtu amejipangaje, kama familia inamsupport ama wengine unakuta mtu alikuwa amesave pesa yake inayomsaidia, ama mwingine sasa itabidi ukifika huku uwe unasoma na kufanya kazi ili kumudu gharama za maisha ya Ulaya. Na pia katika hao wanafunzi wote wa aina mbili, kuapply kuja ama kuja kufikia hatua mpaka ukapata visa, processes ni tofauti. Kwa wale wa scholarship, ukiapply scholarship, una apply chuo, program unayotaka kusoma, ukipata ukapata scholarship, ile scholarship inakufadhili mpaka visa. Inategemea, scholarship nyingine zinakulipia mpaka gharama ya visa, nyingine hazikulipii, lakini zinakupa barua ambayo inaonyesha kwamba huyu mwanafunzi atalipiwa kuja kusoma katika nchi ambayo mwanafunzi anaenda kusoma. Kwa hiyo baada ya hapo utapata visa, utaenda kwenye nchi unayotakiwa kusoma na kuanza masomo yako mpaka utamaliza. Kwa wale ambao ni self-sponsored, inakuwa ni tofauti.
Wewe
Una apply chuo ukipata, then kwa nchi za Ulaya itabidi uweke dhamana ya pesa katika nchi unayotaka kwenda kusoma, kwamba una uwezo ya kujigharamia maisha ya kuishi kwenye nchi za Ulaya kwa muda hadi wa mwaka mmoja. Kwa na ile pesa inakuwa ni pesa kiwango sawa na kiwango ambacho mwanafunzi wa scholarship anapewa kwa mwezi. Kwa hiyo unachukua kile kiwango ambacho mwanafunzi wa scholarship anapewa kwa mwezi, unazidisha mara miezi 12, kiwango chote kile unakiweka kwenye benki ya Ujerumani, alafu unapeleka ule uthibitisho wakati unaomba visa, ndo utapewa visa ya kuja kusoma kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye Umoja wa Ulaya au Schengen area.
Kwa mfano kiwango hicho ambacho kinaweza kugharimu kwa scholarship kwa mwanafunzi kwa mwezi au mwaka kinakuwa kiasi gani?
Hichi kiwango kinabadilika, na kwa miaka hii ya hivi karibuni kama hii miaka 3 kimebadilika sana. Kwa sasa hivi tunavyoongea, kwa mwezi ni kama euro 900, nadhani 990, ambayo inaenda kama euro 11,000 na kwa mwaka. So kwa euro 11,000 sasa hivi kwenye exchange rate hizi za hivi sasa huwa inachezea kwenye milioni 30 mpaka 32, 33 za Kitanzania kwa mwaka, ndio.
Kwa mwaka? Kwa mwaka hii.
Sasa Hii gharama ni mtu unakuta anaingia wakati anakuja, na hii pesa sio kwamba unailipa labda serikali ile unayoenda, ni pesa yako ambayo ukifika kwenye ile nchi watakuwa wanakupa kwa mwezi, kama ambavyo yule mwanafunzi wa scholarship anavyopokea scholarship yake kwa mwezi. Hii gharama ulioiweka kwenye hii milioni 33 utakuwa unalipwa kwa mwezi mpaka ule mwaka mmoja utakapoisha.
Gharama hii inaweza ikapunguzwa na kazi unayoifanya. Kwa mfano, yani umeshaingia Ujerumani alafu ukafanya mwaka wa kwanza masomo, mwaka unaofuata ukaingia kazini. Kwa hiyo kwa kufanya kwako kazi kunaweza kukasaidia kupunguza gharama hii au kuiondoa kabisa.
Ukija kama mwanafunzi Ujerumani, na hii pia nchi zote ambazo zipo kwenye Schengen area, unapewa ruhusa ile permit ambayo inakuruhusu kufanya kazi mpaka masaa 20 kwa wiki. Kwa hiyo kuanzia umefika una uwezo wa kufanya tuseme part time job ama student job ambazo ni kazi za wanafunzi, ambao unaweza kupata kazi ya ambayo sio masaa kamili, yani mpaka masaa 20 kwa wiki.
Mm-hmm.
Kwa wakati unafanya kazi utakuwa unalipwa mshahara, na huo mshahara so utakusaidia wewe. So kwa ule mwaka wa kwanza tuseme ambao bado unapokea zile pesa kutoka blocked account, unaweza ukafanya kazi ukasema labda utasave kutokana na kazi unayoifanya, alafu baadaye ile pesa ikaanza kukusupport kuanzia mwaka wa pili. Ila pia ule mwaka wa pili blocked account inapoisha utakuwa hupokei tena pesa kutoka kwenye benki ya Ujerumani. Ina maana kama bado unafanya kazi, utaendelea kufanya kazi kupokea mshahara huku unaendelea na masomo yako. So kwa wanafunzi wa mtu una balance, unategemea na ugumu wa kozi unayosoma, na so utaangalia kama unaweza kufanya kazi masaa 10, 15 ama 20 kwa wiki.
Swali langu ni kwamba kwa kufanya kwako kazi huko unaweza ukamudu, kwa mfano, mzigo ule sasa wa kutafuta fedha, pengine wazazi wafadhili nyumbani wakusaidie wenyewe, unaweza ukajilipia mwenyewe ukasoma, au inasaidia tu kiwango fulani?
Inasaidia kwa vijana wengi ambao ninawafahamu ambao wenyewe wanajilipia, kwamba hawakupata scholarship wanajilipia. Wengi gharama hizi za blocked account huwa wanapata kama mkopo, mwingine wanachukua mkopo benki, wengine wanachukua mkopo kwa familia. Kwa hiyo mtu akija kwenye ule mwezi mwaka ule wa kwanza, ndani nadhani ya ile miezi 5 6 ya kwanza kwa kufanya kazi, unakuta amesharudisha ule mkopo wote. Kwa ile miezi mingine 6 ya baadaye anakuwa tayari anajiwekea akiba. So ni pesa ambayo ina uwezo wa kurudi, na kama ukiangalia kama saizi pesa unaoipata ni euro 900, euro 900 kwa mwezi, ila ukifanya kazi kama tuseme masaa hayo 20 kwa wiki, ina maana kwa mwezi unakuwa unafanya kazi masaa 80 mpaka labda masaa karibu 90. Kwa hiyo mshahara unaopata ni zaidi ya ile hiyo euro 900. Kwa hiyo tayari una uwezo wa kusave na una uwezo wa kulipa na mambo mengine ukaweza kumudu yani gharama za maisha ya kuishi Ulaya.
Na viwango gani vya elimu ambavyo ni rahisi kwa mtu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda na kwingineko Afrika kupata shule Ujerumani? Shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu?
Ni rahisi kuingia kwenye kiwango chochote kile, ila inategemea na ufaulu. So kama unakuja kusoma shahada ya kwanza lazima uwe umefanya vizuri. Kwa Tanzania umefanya vizuri advanced, kwa Tanzania na Uganda lazima umefanya vizuri high school, yani form 5 na form 6, matokeo yako yawe mazuri. Kwa hiyo ukiwa na division 1, division 2 ni matokeo mazuri ambayo hata ukiwa una apply chuo wakiangalia ufaulu wako wanaona kabisa huyu mwanafunzi anaweza akaja na akaelewa hii kozi ambayo anaenda kujifunza. Ni vivyo hivyo pia, mfano shahada ya pili, matokeo yako ya shahada yako ya kwanza kama umesomea Tanzania yatapelekea wewe labda kupata chuo Ujerumani. Kwa hiyo kama umefaulu shahada yako ya kwanza vizuri ukaja Ujerumani, utapata chuo. Ukiapply vyuo vingi wakiona matokeo ni mazuri unapata. Kama ufaulu wako utakuwa sio mzuri, basi unaweza ukapata vyuo, lakini vile vyuo vikubwa tuseme high ranking universities itakuwa ni ngumu kupata kama matokeo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo level yoyote unayotaka kuja inategemea na ufaulu wako.
Na majukwaa gani ambayo mnatumia kuzipata hivi vyuo hapa Ujerumani?
Okay.
Tukizingatia Ujerumani, wewe unasoma Ujerumani, mitandao gani ambapo unapata ukienda hapa sasa utakuta vyuo, orodha ya vyuo vinataka viungo hivi, vinataka vigezo hivi, eh?
Siku hizi teknolojia imefanya maisha yamekuwa mepesi sana. Unaweza uka Google, let's say, universities in Germany and then ukapata listi za vyuo tofauti tofauti. Lakini pia ili iwe rahisi zaidi, unaweza uka Google kile kitu unachotaka kusomea. Mfano, mtu unataka kuja Ujerumani na unataka kusoma masuala ya rasilimali watu, let's say human resources. Kwa hiyo unaweza ukaandika labda bachelor's in human resources ama masters in human resources in Germany. Alafu ukisha Google vyuo vitakuja na utaangalia, kwa sababu Ujerumani wanafundisha kwa Kijerumani, wanafundisha kwa Kiingereza pia. So unataka kuja kusoma kwa Kiingereza ama kwa Kijerumani. Kama utakuja kusoma kwa Kiingereza, utaangalia vyuo ambavyo vinatoa ile shahada unataka kuja kusomea kwa Kiingereza, kwa sababu sio kila chuo kinafundisha kwa Kiingereza, ni baadhi ya vyuo. Kwa utaangalia, utaona hichi chuo kinafundisha kwa Kiingereza, hii program unayotaka kwenda kusoma ndo uta-apply hicho chuo. Na kitu kinachosaidia zaidi huwa ni kutembelea tovuti za vile vyuo. Ukisha Google ukapata listi za vyuo, unaanza kuingilia, unaingia kwenye tovuti ya kile chuo, wana taarifa zote kuhusiana na program wanazotoa, muda wanaotumia kutoa zile program, masomo wanayofundisha kwenye program zile ambazo unataka kusoma na lugha ambazo wanatumia. Ila pia wataweka na level za tuseme kama Kijerumani, kama unataka kuja kusoma kwa Kijerumani utakuwa umeshajifunza Kijerumani mpaka umefikia level gani, ili waweze kukusajili kwenda kusoma hiyo kozi kwenye chuo chao.
Aha, wewe unasoma Ujerumani sasa, umefanya kazi kidogo, mipango yako ikoje kwamba elimu utakayotumia utaendelea kufanya kazi hapo Ujerumani baada ya kuhitimu masomo yako, au una mipango ya kurejea nyumbani Tanzania kwenda kuhudumia taifa?
Mimi mipango yangu nitarudi nyumbani, lakini sio mara baada ya kumaliza masomo yangu. Nikimaliza nitapenda kujifunza zaidi, kwa sababu
Ujifunze, ufanye kazi hapa wewe.
ndio wenzetu wameendelea kwa kweli, ukiangalia ukilinganisha na sisi, na teknolojia imekuwa na teknolojia yao imekuwa sana, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza ambayo wenyewe wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu. Kujifunza zaidi, kuelewa jinsi gani wanavyofanya kazi na pia kuja kutumia kile ambacho tumejifunza kurudi nyumbani. Wajerumani ni watu fulani kama nadhani tukiwa Tanzania watu wanajua kabisa kwamba bidhaa zote zilizotoka Ujerumani waga ni imara, ni bora zaidi.
Bora bora, made in Germany.
Yes, na pia ni watu ambao yes. Kwa hiyo ni watu ambao wako, hata ukiishi nao ni watu ambao yani wamejipanga, tuseme wako very systematic, wanafata ratiba zao vizuri, unakuta mtu anaenda na wakati. Ni vitu vingi vizuri ambavyo mtu pia utapenda kujifunza kutokana na desturi zao, ambazo nahisi mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba nikirudi nyumbani, vile vizuri ambavyo nitakuwa nimejifunza kutoka Ujerumani vitanisaidia mimi pia kwenda kuisaidia jamii yangu kule nyumbani, na pia kuelekeza kwamba wenzetu waliofanikiwa hivi ndivyo wanavyofanya kazi.
Jackline, tungeweza kuzungumza mambo mengi, lakini neno lako fupi, umekaa Ujerumani kwa zaidi ya miaka 2 sasa, hebu sema changamoto gani kwa ufupi unazokabiliana nazo kwa kumaliza?
Kwa kumaliza, changamoto ya kwanza inakuja ni lugha. Kijerumani sio lugha nyepesi sana, lakini hii naweza nikasema pia ni sawa na sisi Tanzania. Mtu akija hajui Kiswahili na anakuja kuishi Tanzania, unaona ile kuja kujifunza Kiswahili na tuseme kuintegrate na jamii ya Kitanzania. Kipindi nipo Tanzania nilikuwa naona wageni wakija Tanzania, na muda mwingi nilikuwa naona wanavyopata shida kujifunza na kuwasiliana na Watanzania. Nilivyofika Ujerumani, mimi nikapitia ile changamoto ya kuwa mgeni kwenye nchi ambayo lugha yao ya kwanza wewe huifahamu, sio lugha yangu ya kwanza. Mimi lugha yangu ya kimataifa kipindi kile nilikuwa nafahamu ilikuwa ni Kiingereza peke yake, na kwa Ujerumani Kiingereza sio lugha ambayo inatumika sana kama kwenye jamii, madukani, ukienda kununua vitu, so inabidi ujifunze lugha yao. So ni changamoto ambayo pia ni nzuri, maana inakufanya pia ujisukume na wewe kuweza kujifunza lugha yao ili pia uweze kuweza kuwasiliana nao na kuwaelewa zaidi.
Jackline, Bwana nikutakie heri katika masomo yako na matarajio yako yatimie yale ambayo umekusudia, na nikushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha karibuni.
Asante sana, nimeshukuru sana. Na wewe uwe na siku njema hapo studio Bonn.